Habari za leo, na natumaini wote mko poa na mmefungua video hii kwa sababu wote mnataka kutengeneza matumbo yenu yawe katika shepu nzuri. Na leo ni siku nzuri zaidi kwa sababu tutafanya mazoezi haya kwa pamoja. So kama uko tayari kufanya mazoezi, andaa sehemu yako nzuri ya kufanya mazoezi, kuwa tayari kufanya mazoezi na tuanze pamoja. Lakini kama hauko tayari kufanya mazoezi, basi utakapokuwa tayari rudi tena kwenye video hii ili tufanye mazoezi kwa pamoja. So kama wewe ni mgeni, usisahau kusubscribe kila siku nasema, ili upate kufanya vitu vingine vingi ambavyo ni mazoezi, chakula na vingine vingi. Na last week niliposti jinsi ya kuweka miguu yako iwe soft muda wote. So natumaini pia umeangalia, na kama hujaiangalia nenda kaiangalia, kwa sababu utajifunza kutengeneza miguu yako iwe mizuri wakati wote. So leo nitaenda kukuonyesha mazoezi manne ambayo tutayafanya kwa pamoja, ambayo ukimaliza kuyafanya mazoezi lazima utalisikia tumbo lako linawaka moto na liko vizuri. Kama una tumbo dogo, ni rahisi kupata tumbo ambalo ni flat zaidi au kutengeneza abs ambazo ni lines za kwenye tumbo. Lakini kama tumbo lako ni kubwa, utaweza kujifunza kuendelea kufanya ili mpaka utakapopata tumbo dogo uwe umeshakuwa mzoefu wa haya mazoezi. So kama unataka kuendelea kufanya mazoezi na mimi, kuwa tayari na tufanye kwa pamoja. Zoezi letu la kwanza ni zoezi ambalo litakuwa jepesi, kwa sababu ndio zoezi lazima ufanye zoezi jepesi kabla hujaingia mazoezi mengine magumu ili kujipa uzoefu mara ya kwanza. Tutaenda hapo. 1. Hakikisha miguu yako inainuka mpaka juu na unaishusha mpaka chini. Tutafanya hizo 12, tutarudia mara mbili. So let's go. 1, 2. Kama hauna balance unaweza ukaweka mikono yako hapa ili uwe unajishikilia, ila kama unaona balance nzuri weka tu kichwani. 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2. Yes, tayari nimeshaanza kulisikia tumbo langu na tutarudia kwa mara ya pili. Vuta pumzi. Twende seti ya pili. 1, unaweza kugusisha chini lakini usiachie miguu, na kama unaweza kufanya zaidi unaweza usigusishe chini kabisa. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2. Zoezi la kwanza tunakuwa tumeshamaliza seti mbili ya zoezi la kwanza. Tunaingia zoezi la pili ambalo litakuwa gumu kidogo, na kama umelifanya vizuri zoezi hili utakuwa umelisikia, lakini kama unaweza kufanya zaidi basi unaweza kufanya zaidi. Zoezi la pili litakuwa gumu kidogo. Mikono unaweka kichwani, miguu yako unaweka hapa na unanyosha mguu mmoja up. Hakikisha mguu wako na mkono wako vinakutana, ndio unabadilisha. Twende. Uko tayari? Okay, let's go. 1, 2, 3, let's go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2. Kama umelifanya vizuri lazima utasikia maumivu, na yale maumivu sio kwamba ni kwa sababu unafanya kitu kinachokosewa, ni kwa sababu unatumia misuli kulikaza tumbo lako. Kwa hiyo lazima itapata maumivu ambayo ni mazuri kwa sababu yanakusaidia kupunguza tumbo lako. Twende seti ya pili. Tutaenda 12 kama mara ya kwanza. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2.
Ukilifanya vizuri lazima usikie maumivu ambayo ni maumivu mazuri, kwa sababu utafurahia baadaye. Hilo ni zoezi la pili. Niambie unajisikiaje kwenye comments, na ukimaliza kufanya pia niambie kama ulimaliza kuyafanya na utarudia tena kuyafanya mara zingine. Unaweza ukafanya mazoezi haya mara zote katika wiki, ila jitahidi kutafuta mazoezi ya aina tofauti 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 na haya manne kila siku. Angalia video zangu zingine ambazo zina mazoezi mengine ya tumbo, na ukiyachanganya basi unakuwa na mazoezi mazuri ya tumbo. Tunaenda zoezi la tatu. Tunaenda hapo, unalala chini, ukiinuka unagusanisha mikono yako na miguu. Ni zoezi gumu zaidi kuliko la pili, lakini ni la muhimu zaidi kwa sababu tunataka matokeo ya haraka. Kwa hiyo let's go. Up. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2. Ili linauma zaidi. Kama unashindwa kufanya hivyo, nitakupa option ya kufanya ambayo utakuwa unafanya hivi. 1, 2. Lakini kama unaweza kama nilivyokuwa nafanya, basi tutaenda up. 1, 2. Yote ni sahihi na ina target sehemu moja. So tunaenda seti ya pili. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oh. Inauma kama unafanya pamoja na mimi, lazima utakuwa unasikia maumivu. 8, 9, 10, 1, 2. Unaona nikifika kwenye hesabu ya 7 nasimama, sio kwa sababu na kopo na shindwa kufanya, ila ni kwa sababu nasikia maumivu zaidi, kwa hiyo inabidi nilipumzishe tumbo angalau hata kwa sekunde moja niendelee. Hata kama utapumzika, lakini hakikisha upumzike muda mrefu na hakikisha unayamaliza yote. Kwa hiyo hata kama utafanya tatu alafu utasikia maumivu, basi una uwezo wa kupumzika, vuta pumzi sekunde 2, fanya tatu zingine mpaka utakapomaliza 12 zako, kwa sababu 12 ni chache sana, ni vizuri ukazimaliza. Hilo ni zoezi la pili, la tatu na zoezi la nne la mwisho ambalo ukilimaliza lazima utasikia tumbo lako liko vizuri na utatamani kufanya kila siku, japo inauma lakini ni nzuri kufanya. Zoezi la nne tunaenda hapo. 1, bila kukunja miguu, straight, na utasikia tumbo lako kabisa limekaza. Kwa hiyo ni miguu juu na chini mpaka 12 tutakapozimaliza. Uko tayari? Twende. Let's go. 1, 2, 3, up. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 12 za mwisho, twende. 1, 2. Ah, wow. Sweet pain. Wanaita sweet pain. Kama unataka kuona mazoezi mengine mazuri ambayo nakuwa na post kila siku kwenye Instagram page yangu, basi usisahau kwenda kufungua Instagram page yangu ambayo natumia jina langu Magreth Mhoha kama lilivyoandikwa kwenye hii YouTube channel yangu. So unaweza kwenda kuangalia kule na kuona mazoezi mengine mengi na aina za vyakula ambazo nazipost karibia kila siku. So twende seti ya pili ya mwisho, tunakuwa tumemaliza kwa leo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, Ooh. 9, 10. Wow. 1, 2. Kwa hiyo haya ni mazoezi manne ambayo yatakufaa kufanya kila siku kama utaweza, na kama unaweza kufanya zaidi tulivyofanya seti mbili au seti tatu, basi itakuwa vizuri zaidi. Lakini huo ni mfano ambao pia natumaini umekusaidia. So usisahau subscribe kama wewe ni mgeni kwenye channel yangu, na kama wewe ni mwenyeji usisahau kucomment na kushare na kulike na kila kitu. So until next time, see you, bye.